Kwanza nieleze furaha yangu ya kukutana na nyinyi wanafunzi. Nimefurahi sana. Hongereni sana. Lakini pili kubwa kuliko lote, nataka niseme ndugu mkuu wa mkoa, Chalinze pamoja na spidi zetu zote hatuna shule ya gorofa. Huku mzee watu wana gorofa. Kwa kweli na mimi na mkurugenzi wangu lazima tuende tukajenge shule ya gorofa. Yaani saa hizi tukipewa tu hela na Mama Samia, kwanza na sisi gorofa. Alafu mengine atafutia baadaye. Tunduma hamwezi kutushinda. Yaani hilo kabisa nakwambia hamwezi kutushinda. Yaani bwana Silinde kweli ashinde mimi? Haiwezekani. Mfikisheni ujumbe bwana Silinde, mwambie gorofa zinakwenda Chalinze safari hii. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana kuwepo katika viwanja hivi, lakini kubwa zaidi kukutana na nyinyi wanafunzi. Kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, ziara yetu kuja shuleni kwenu hapa pamoja na kuwasalimia, lakini pia ni kuweka jiwe la msingi la kuweka kwamba alama kwamba tulipata nafasi na sisi ya kuja kutembelea shule hii. Lakini kuna maeneo ya shule, wadogo zangu, tunafanya mambo mawili makubwa. Moja la kwanza ni kujifunza, pili kuelimika. Si tumeelewana vizuri? Maana kujifunza wakati mwingine sio kuelimika. Kwa sababu wote tunaingia darasani, uongo kweli? Lakini mwisho wa siku darasani kuna mtu anakuwa wa kwanza, anakuwa wa pili na mwingine anakuwa wa mwisho. Uongo kweli? Manake hapo ndio kuna tofauti ya kuingia darasani au unaitwa kujifunza na kuelimika. Ndipo hapo inapotokea tofauti. Na mimi nimepata taarifa nzuri hapa kwamba shule hii mwaka huu ndio inakwenda kufanya form 4 wa kwanza, si ndio? Kwa maana ya kwamba ndio mnakwenda kufanya mtihani wa kwanza wa kumaliza kidato cha 4. Wale wa kidato cha 4 nyosheni mikono. Mpo wa kutosha. Sasa mimi naomba katika hadhara hii mnisamee sana wadogo zangu wengine, nataka nizungumze na watu wa form 4. Vijana wangu wa form 4. Kwenye maisha yalivyo siku zote, asikwambieni mtu hakuna maisha ya njia ya mkato mkato. Maisha njia yake imenyooka namna hii. Kama mnavyoona njia hii inayotoka Tunduma pale getini inayokwenda Sumbawanga ilivyonyoka, ndivyo maisha yalivyo. Maisha hayana njia za panda. Yaani kama unafikiri njia ina mianda mianda hivi, sio tafsiri ya maisha. Wako watu wengi sana hawafahamu hilo jambo. Na wakati mwingine elimu tunaipata shuleni haituambii ya kihalisia ugumu wa maisha ulio nje. Na wakati mwingine katika maisha yalivyo, kila mtu ana role model wake, si ndio? Wako watu wengine ukiuliza role model wako anakuambia mimi role model wangu Diamond Music. Maana yake ni kwamba mtu huyo njia yake aloamua, mwisho wa siku anaweza kuamkia kwenye muziki. Uongo kweli? Lakini kwa mtu mwingine anakuambia mimi role model wangu mkuu wa mkoa Bwana Chongolo. Maana yake huyo amejielekeza kwenye msingi wa kuwa kiongozi katika eneo lake. Lakini kwa mtu mwingine yeye anamuona mkurugenzi, anasema mimi role model wangu ni mkurugenzi wa mji wa Mombo, mji wa Tunduma. Manake huyo amejiandaa na amejielekeza kwenda kuwa mtendaji. Lakini wako wengine role model wao ni walimu. Kwa maana huyo manake akimwona mkuu wa shule hapa, yeye anategemea kwamba aende kuwa nani? Mwalimu. Mimi napenda nione mji kama Tunduma ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufungua fursa za kiuchumi. Boda zetu za Nakonde inazidi kuongezeka, Tunduma na Nakonde zinazidi kuongezeka, fursa za kibiashara zinazidi kuongezeka. Mkurugenzi anajitahidi kutoa pesa kusaidia vijana wanaofanya shughuli za kijasiriamali. Sisi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunaosimamia NSSF tunakwenda kufungua mradi mkubwa ambao unakwenda kuingiza watu wote ambao wanaitwa wajasiriamali katika nchi hii ambao wanakadiriwa kufika milioni 28. Tunaenda kuwasajili wote na wanapata bima ya afya na wanapata fursa zote zile ambazo watu wengine wanapata, ikiwemo fursa ya kupata pensheni anapofika uzeeni. Haya mambo yote ili aweze kufanikiwa, wadogo zangu, mtu wa kwanza tunatakiwa tumshike kwa umuhimu ni elimu. Na ukishika elimu vizuri, matarajio yetu ni kwamba ufaulu. Ukifaulu form 4, ukaenda ukafaulu form 6, ukaenda chuo kikuu ukapata degree yako, maana yake pale sasa Tunazungumza kwa namna moja nyingine kwamba sasa dira ya mafanikio yako imeanza kuonekana. Jambo la ajira bado imekuwa ni changamoto, lakini changamoto hiyo serikali inaendelea kutatua kila siku. Nyinyi la msingi kwa mnatakiwa kujua tu serikali yetu inafanyaje kupambana na ugumu wa ajira huko mtaani. Lakini jambo la kukosekana kwa ajira, solution yake sio wewe ufeli form 4. Ukifeli form 4, ndugu zangu, hata kama unaongopewa huko mtaani na nyumbani, kwa kweli kwa tafsiri ya kwangu mimi umefeli maisha. Mimi mnayeniona hapa mbele, nimepata nafasi na kuwa nafungua macho. Baba yangu mimi ni kiongozi mkubwa katika nchi hii. Ndio napata akili ya kwamba sasa mimi ni binadamu kama walivyo wengine na natakiwa kupambana katika maisha kama walivyo wengine. Lakini katika maisha yangu yote, wadogo zangu, neno linaloitwa kufeli mimi kwangu halijawahi kutokea. Nimefaulu darasa la 7, nimefaulu division 1 form 4, nimefaulu division 1 tena one of the best katika nchi hii form 6, na nimekwenda chuo kikuu, nimemaliza degree yangu ya kwanza, nimepelekwa Ulaya nikasoma degree ya pili, nimerudi Tanzania nikasoma degree yangu ya pili nyingine, na sasa hivi nilipo nafanya PhD ili niwe daktari kama walivyo wengine. Sasa nyinyi wadogo zangu, msikae mkaona kwa sababu Ridhiwani babake aliwahi kuwa rais wa nchi hii ndio iwe tiketi ya kujisahau. Hapana. Nchi hii ni ya kwetu wote, na hakuna mtu, hakuna mambo kubebabebwa, lazima uhangaike. Na katika kuhangaika, sifa ya kwanza ambayo itakusaidia wewe ni kusoma vizuri na ufaulu vizuri. Kwa ndugu zangu, wadogo zangu, nawaombeni sana, achaneni na wale watu ambao wamekwisha feli katika maisha wakakuambukizeni nyinyi mkaona yule ndio ujanja. Sio kweli. Hata wafanyabiashara wa leo wanaochukua maparachichi hapa na kupeleka sehemu nyingine bila ya kuwa na elimu, vitabu havikai vizuri. Nyie mnajua wazee wetu waliwahi kusema kwamba mali bila daftari huisha. Manake sio kwamba itakwisha bila habari, lakini manake ni kwamba kinachozungumzwa pale ni kwamba unapofanya biashara lazima uwe na ujuzi wa kujua hata moja jumlisha moja manake ni ngapi. Bila ya kufanya hivyo, ndugu zangu, utakutana na wajanja watakudhurumu. Utakuwa mfanya biashara mzuri, kwa sababu unajua vingine hivi ni vipaji vilivyozaliwa tu. Yaani kuna mtu anaweza kufundisha vizuri, wote wamesoma darasa moja, lakini mmoja anaweza kufundisha vizuri, mwingine hawezi. Biashara pia, mmoja anaweza kufanya biashara vizuri, mwingine hawezi. Lakini mkifikia huko mtaharibikiwa kwa sababu hamkushika elimu. Leo hii katika moja ya watoto ambao nchi yetu inajivunia sana ni mbunge wenu ndugu Silinde. Mmoja wa kijana ambaye amesomeshwa vizuri, anafanya kazi nzuri na hata nchi imemwamini, na leo hii ni naibu waziri katika Wizara ya Kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wetu, na eneo hili la Tunduma na mkoa wa Songwe ni moja kati ya maeneo ambayo nchi inapokaa yenyewe inajua kabisa kwamba haya ndiyo mashamba ya nchi yetu. Tunduma oye! Songwe oye! La msingi kwenu nyinyi, kazaneni na shikeni elimu. Na hata wale ambao mmepata nafasi nzuri ya kusoma vitabu vitakatifu, vitabu vyote vinakubaliana, umshike ndugu elimu, usifanyaje? Usimwache. Mmeshanielewa? Maana yake mnaelewa eh? Usimwache ndugu elimu akanini? Akaenda zake. Yaani maana yake asiyesoma huyo mtu hata ufalme wa milele kesho kutwa nao pia una mashaka makubwa. Kwa sababu hata nabii Yesu alipewa nafasi na Mungu wake akafundishwa, kwa sababu ahadi ya Mungu kwa Yesu ilikuwa ni moja tu, kwamba alimwambia Bi Mariam kwamba nitakuzalisha mtoto na mtoto huyo nitampa kitabu na nitamfundisha kusema. Hiyo ndio zilikuwa ahadi kubwa. Sasa wewe imagine mtoto wa siku moja anaweza kusema na akasema maneno yenye busara na watu wakatulia wakajiuliza, maneno haya mtoto huyu kayatolea wapi? Hiyo ndio hekima ambayo mnatakiwa kuwa nayo, kwa sababu sisi leo hii duniani Mungu alishasema kwamba hataleta mtume mwingine mpaka mwisho atakapofika pale ambapo Bwana Yesu atashuka tena. Manake sisi tuliopo ni lazima tuwasikilize walimu wetu, tusome vizuri ili tuende tukafanye vizuri. Kwa watoto wangu mnaokwenda kufanya mtihani kesho kutwa, furaha ya walimu wenu ni kuwaona mnafaulu vizuri. Nendeni mkafaulu vizuri ili walimu wenu wajisikie sifa Ya kwamba nilikuwa na mtu fulani nikimfundisha. Nendeni mkapate division 1 za kutosha, ili wadogo zenu wanaobaki shuleni waone kuna mfano mzuri wa kuigwa. Sisi tulijifunza kutokea kwa waliotangulia mbele yetu, na bahati nzuri sisi katika mafunzo yetu tulifundishwa kufuata wale waliofaulu vizuri, sio waliofeli na baadaye wakapita pita njia za panya wakaja kuwa na mafanikio ili wawe sehemu ya sisi kujifunza. Nendeni mkawape furaha wazazi wenu. Hakuna mzazi ambaye atakuwa na furaha kumwona mwanaye amefeli. Mzazi yoyote yule atafurahi zaidi kumwona mtoto wake amefaulu. Labda mwisho kwa umuhimu wake nikupe jambo moja. Nikwambieni, mimi mama yetu Mama Salma ni mwalimu. Mama Salma alichokuwa anafanya zamani wakati anakwenda kuandaa notes za kesho kufundisha wanafunzi wake, alikuwa anatuita sisi, anatuambia tukae naye kwenye meza. Na hata wakati mwingine alikuwa anatufundisha kwamba hata kama huna jambo la kusoma leo, basi lala kwenye meza hapo, mimi wakati naandaa shughuli zangu, na sio wewe uende kwenye michezo huko alafu uje kuna nini. Nakumbuka ndugu mkuu wa shule, sisi wengine kuna kipindi tulikuwa tunalia kwamba huyu mama mbona ana roho ngumu namna hii, mimi sina la kufanya leo, kwa nini nisiende kusoma? Lakini ndugu zangu, nataka nikwambieni ninachokishuhudia leo ninaposema mbele yenu na kuzungumza nanyi, na yaona mapenzi makubwa sana aliyokuwa nayo Mama Salma, ndiyo ambayo leo hii ananifanya na mimi wakiitwa wasomi Tanzania na mimi natokea kama mmoja wapo. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo niliona ni mateso kipindi kile, ndiyo leo hii ninayaona uzuri wake. Wazazi wa mtaani kwetu sisi walikuwa kila mwezi wa 12 wanakutana katika moja ya sherehe za mwaka mpya, na katika sherehe hizo walichokuwa wanakifanya ni kitu kimoja kubwa. Kama kuna mtoto amefaulu, wanamwalika kwenye sherehe ile, wanampongeza. Sasa imagine mzazi mtoto akifeli, aibu yake unaweka wapi? Kwa hiyo nakumbuka sisi tukiwa wadogo tunakuwa, tulipokuwa darasa 7, Mama Salma nakumbuka alikuwa anatuambia, mwanangu, chonde chonde, fanya usome kwa sababu ukifeli sijui sura hii nitaiweka wapi. Na tulikuwa tunafaulu, na ukifaulu unaiona ile furaha yake. Na hata wakati mwingine nakumbuka mimi nilivyofaulu darasa la 7, mama aliwaalika wale wenzake, nakumbuka ananituma mimi, anasema nenda kamwambie mama fulani na mama fulani shughuli safari inafanyika nyumbani kwangu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa nimefanyaje? Nimefaulu. Kama ningefeli, manake hata shule yenyewe hiyo kualika wenzake nadhani wasingealikwa. Ninachoombeni, mimi naweka jiwe la msingi leo hapa katika shule yenu hii. Nifanyeni siku moja baada ya matokeo ya form 4, mimi niwaite watu waje kutazama shule ambayo nimeweka jiwe la msingi. Nisitamani watu wanifananishe mimi na shule ambayo ina failures wengi kuliko ambavyo imetoka kawaida. Nikuombeni sana muendelee mkasome vizuri, na mimi binafsi yangu nawaombea sana wale wadogo zangu wanaomaliza form 4 mwaka huu, lakini pia naibariki shule nzima ili shule hii ikawe shule ya mfano, sio tu Tunduma, lakini iwe shule ya mfano Tanzania nzima, ili watu watamani kutoka Mbeya na mikoa mingineyo waje kusoma shule hii. Na Mungu akijalia, baada ya miaka miwili mitatu, shule hii pia, mkuu wa shule, tutengeneze hata mabweni hapa bwana, ili vijana wakae hapa shuleni, kwa sababu sisi wengine, moja ya kitu ambacho kimechochea sana matokeo mazuri ni kuwa na bweni katika shule ambayo nimesoma. Nikuombeni sana kwa Mungu akusaidieni, akusimamieni na muendelee kuwa na jioni njema. Mkuu wa mkoa, baada ya maneno hayo machache na ndogo zangu hawa, sasa niko tayari kwa shughuli inayofuatia. Asanteni sana.